Ambiwa tu huyu mtoto mdogo alikuwa chumbani, akawa anamwita huyu mdada wa kazi, dada njoo uone. Huyu anamwambia hamna, acha kunisumbua, nimo nafika. Akamwambia dada njoo uone.
Baada ya kufika hapo nikaona kwa ujumla nyumba yote imeshatandwa moshi mzima. Nikaona hamna kitu cha kuokolewa. Basi
Hapo alikuta nyumba imeshaungua. Ni ilikuwepo jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto hapa.
kwa majina naitwa Mohamed Shabani, ni mkazi wa Rusumo. Ilikuwa majira ya saa 7 mchana, nikapigiwa na raia mwema kwamba nyumba yangu imeshikwa moto. Nilipofika, imefika moto ushatanda nyumba nzima. Baada ya kufika hapo nikaona kwa ujumla nyumba yote imeshatandwa moshi mzima. Nikaona hamna kitu cha kuokolewa. Basi baada ya hapo nikavuta subira, nikaona hamna namna.
Kwa hiyo nyumbani hapakuwa na mtu yoyote labda?
Alikuwa mtoto mdogo na binti wa kazi na ndugu yangu ambaye ni mgonjwa. Baada ya hapo mtoto mdogo chumbani kwao. Baada ya hapo akawa ametoka chumbani kwao akimwambia mfanyakazi wa kazi kwamba godoro limo linaungua. Baadaye mfanyakazi akamwambia nitolee ujinga, akajua ni mambo ya utani ya watoto. Baada hapo kwa amekaa, baadaye yule ndugu yangu baada ya kuwa anaona moshi utokea chumbani, ndio kuchungulia kaona moto moshi, dalili za moshi. Baadaye ndio akametoka nje akamwambia kwa kujitahidi, akamwambia mfanyakazi kwamba nyumba inaungua ni moto. Ndio baadaye kwa wametoka nje.
Hakuna majeruhi yoyote kati ya watoto waliokuwa ndani wakiwa na binti wa kazi ambaye ni dada yao?
Hapana.
Hakuna yoyote aliyepata tatizo?
Hapana.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo ulivyofika nini kilifanyika?
Baada ya kuwa nimefika, baada ya kuona hamna kitu cha kuokoa, maana moto kushatanda nyumba nzima, nikaona hamna namna. Maana inawezekana toka kwenda kuokoa baadaye na wenyewe kwa sababu matatizo.
Mwenyekiti alizungumza akasema kwamba walifika hapa zimamoto, walivyofika wao walifanya nini?
Wao walisema hamna msaada. Maana walisema gari ya kuokoa halipo kwa wilaya hii, hamna gari ya zimamoto. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Vipi wakati tukio linatokea ulikuwa wapi?
Nilikuwa kazini.
Ulivyokuwa kazini ulijuaje kama huku kuna tukio limetokea hili la kuungua kwa nyumba?
Kuna mtoto amenipigia simu kaniambia nyumba yako inaungua, ndo nikaja na uwai nikakuta nyumba imeshaungua tayari.
Aisee, pole sana. Walikwambia nini chanzo cha moto huo?
Sijaambiwa chochote, nimeambiwa tu huyu mtoto mdogo alikuwa chumbani, akawa anamwita huyu mdada wa kazi, dada njoo uone. Huyu anamwambia hamna, acha kunisumbua, nimo nafika. Akamwambia dada njoo uone. Huyu dada kaenda anakimbia, kufika ndani akakuta godoro limo linawaka moto, limeshawaka moto. Alikuwemo na shemeji yangu ambaye ni mgonjwa hawezi kutembea, ndo akawa anagombana naye huyu, akamtoa nje. Alipomtoa nje akarudi tena kumfuata na mtoto, kumtoa tu hamna hata chochote kilichookoa, hamna chochote kilichotoka humo, kila kitu kimeungulia humo ndani.
Pole sana. Na Mungu akutie nguvu katika hilo. Lakini mtoto labda yeye alisemaje akati anaona moto, hajasema labda aliona chochote ambacho kilianza kuungua?
Hapana, hapo siwezi nikajua, labda tumuulize mdada wa kazi, maana yeye ndo alikuwepo na taarifa hizo zote yeye ndo amezitoa, hata mimi sijui chochote.
Sawa, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Asifiwe.
Ilikuwaje wakati moto unaanza kuwaka? Uliona nini mpaka ukagundua kwamba kuna moto unawaka ndani?
Mimi nilikuwa nimekaa nje, nilikuwa niko napika. Nikasikia huyo mtoto huyu hapa ameniita, eti wewe dada njoo uone. Sababu nilizoea kwa gara nitania. Nikamwambia mimi niko napika, wache kunisumbua. Akaniita tena mara pili, dada njoo uone. Nikaenda nikaangalia. Nikakuta godoro tunakuaga asubuhi tumelisimamisha, nikalikuta limeshikwa moto. Limeanza kushika moto kwa chini chini. Nilichofanya nikashika yule mwanaume ambaye anaumwa, nikamtoa nje hapa, naye akakimbilia huko huko kwenye godoro ambalo limeshika moto, na yeye nikamvutia nje.
Wote ukajitahidi ukawavutia nje kwa wakati mmoja ukiwa peke yako? Hukuita majirani labda?
Wenyewe wamekuja baadaye, nilikuwa nimeshawavuta.
Wakati ulivyoingia umesema ukakuta lile godoro linawaka. Haukuona chochote labda kibiriti au labda moto ulidondokea au kitu chochote?
Hamna. Jiko kati tulikuwa tunapikia nje na yeye alikuwa ndani, sijui amewasha nini na kibeti kilikuwa hakipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haujui moto umetokea wapi?
Sijui kabisa.
Godoro lenyewe lilikuwa wapi?
Ilikuwa chumbani.
Kwa majina naitwa Majaliwa Edward Muhuru,
Ndiyo, ambaye ni
ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyakahanga.
Asante. Katika kitongoji hiki cha Nyakahanga kuna tukio limetokea hapa, tunaona kuna moto. Chanzo cha ajali ya moto ni nini?
Yaani chanzo cha ajali ya moto, mimi kwa kweli sijajua chanzo cha ajali ya moto. Ila nilikuwa nyumbani kwenye majira ya saa 7 mchana nikapigiwa simu na jirani wa karibu wa nyumba ile iliyoungua. Baada ya hapo ndipo nikafanya harakati za kuja kuangalia tukio nani mahali nani pa tukio lilipokuwa. Sasa baada ya hapo ndipo nikapigia uongozi ulio juu yangu, wakaja hapa kwa ajili ya kuangalia na wao jinsi ilivyokwenda.
Na baada ya kupigia uongozi wa juu wako walivyofika, nini kilifanyika?
Yaani kilichofanyika nadhani hamna kingine, walikuja baada ya kufika hapa walikuta nyumba imeshaungua. Ni ilikuwepo jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto hapa, wakakuta yani nyumba imeshaungua moja kwa moja, hamna chochote kilichofanyika hapo.
Je, kwa hakuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza?
Yaani madhara nadhani nyumba imeungua yote na vitu vilivyomo ndani ya nyumba.
Kulikuwa na yoyote humo ndani ya nyumba?
Hapana.
Ndiyo. Kwa hiyo zimamoto walijitahidi kufika kwa wakati?
Ndiyo jamani, walifika kwa wakati, ila walikuta nyumba imeshaungua na kila kitu kimeshaungua.
Mi kwa jina naitwa Rose Josephat Joseph, mi ni jirani wake. Mimi nilikuwa nyumbani, niko jikoni, nikatokezea nje, nikaangalia kwa majirani moto unawaka, nikaja kukimbia, tukakuta moto umeshasambaa nyumba yote. Hapo tukaanza, kuna katoto kalikuwepo, tukakavuta, tukakakimbiza mpaka nyumbani kwangu kwa majirani.
Na baada ya kuwatoa hao watoto ulifanya nini?
Hapo tu tulipiga simu, mwenye nyumba akaja na yeye akakimbia, akaja kuangalia tukio hili. Basi watu wote wakakusanyika wote.
Vipi kuhusu zimamoto katika eneo hili?
Zimamoto kweli hapo haijaja, imekuja baadaye, moto umeshasambaa. Yote ikawa imeshateketea. Hakuna kitu tulichotoamo, hata beseni, hata sufuria, vyote vimeteketea, vyote vikaisha.
Chanzo cha moto huo inaweza ikawa ni nini?
Sisi alikuwepo mfanyakazi na baba mmoja, na yeye alikuwa anaumwa, yuko ndani. Basi tukaja kuulizia, akasema kwamba hakuna mtu alikuwa, na mtoto alikuwa ana kiberiti, wakaona moto umetokezea chumbani cha watoto, na wenyewe hawajui moto umetoka wapi.
Sawa, nikushukuru sana Hanet, lakini pia ningependa nirudi kwako kaka, habari yako?
Salama.
Poleni sana kwa ajili ya jirani yenu.
Asante, tumeshapoa.
Unaweza ukatuelezea kwa kifupi jinsi ambavyo namna moto ulikuwa?
Moto uliwaka ulikuwa mingi, mimi nimepigiwa simu nikiwa kule boda. Alimpigia ni nani mwenye nyumba. Kwa maana ni polisi ni wanatolea taarifa kwamba nyumba yake iko naungua. Na nikaenda polisi. Kaenda kawaambia, baadaye ndo wakaja, baadaye waliokuja kuta moto umeshakuwa mwingi, ishazidi umeshakuwa mwingi. Wakaleta zile nizi tingisha fire zile za zimamoto, kile zafanya hawajazitumia. Sasa moto kuisha kuwa mwingi. Ndio ikawa hivyo.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la tukio katika kijiji hiki cha Rusumo, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, ni mimi mtangazaji wako Ganji Mashaka.